Korona ipo, tuishi kwa tahadhari, kuanzia hata majumbani kwetu tunakokaa. Tumieni maji tiririka, tumieni maelekezo yote yanayotolewa na wataalamu kuhusiana na huo ugonjwa. Mashuleni, msifanye kwa mazoea, tumieni maelekezo yote ya wataalamu. Masokoni, maeneo ya mkusanyiko, zingatieni hata social distancing ili tuweze kuwalinda watu wetu. Korona ipo, na kama ipo, wa kuikinga ni sisi. Wevu ya kwanza ilipita, wevu ya pili ilipita, na wevu ya tatu ipo. Na hata sisi Tanzania kuna wagonjwa, na sisi sio kisiwa, tunapakana na nchi jirani, nchi jirani ya Kenya. Na hiyo nchi jirani kuna watu ambao wameambukizwa kiasi kikubwa, na ni jirani interaction na wilaya yetu. Kwa hiyo nitoe wito wangu kwa wanangorongoro wote waishi kwa tahadhari, wakiamini kuna ugonjwa, kwa sababu ugonjwa huu hauchukui muda mrefu sana, unaondoa kwa muda mfupi. Kwa hiyo tukijikinga itasaidia kuendeleza kizazi kilicho madhubuti kwa nchi yetu. Ninawaombeni wana Ngorongoro wote, wafanyakazi wote, mnapoingia ofisini tumieni, hata kama una ile sanitizer, kaa nayo hata kwenye mfukoni, kaa nayo hata kwenye pochi wa kina mama. Wanaume unachukua hata kadogo, umesalimiana na mtu, nawa. Procedure za kunawa sio unafanya tu hivi, kuna procedure zake. Watumishi, usiku moja tumieni hata darasa, madaktari wafundisheni watu namna ya kunawa. Kuna watu wengine wananawa tu ile kawaida, lakini ile ina procedure zake za namna gani ya kuweza kunawa ili tuweze kujikinga na ugonjwa huu wa korona. Na wapongezeni wote ambao mmechukua agizo tulilolitoa, na maeneo yote nimeona tahadhari ni kubwa. Sasa maelekezo haya pelekeni mpaka kwenye family level, pelekeni mpaka eneo lolote linalohitajika. Tuwakinge watu wetu, inawezekana korona kuizuia wilaya ya Ngorongoro. Asanteni sana, Mungu awabariki.